TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana ndugu mtazamaji ambaye unanifuatilia kupitia Masjid Mtoro Online TV kwenye ukurasa wa YouTube channel tunapatikana kwa jina la Masjid Mtoro Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment ili kusudi uweze kupata taarifa mbalimbali pindi pale tutakapozituma. Langu jina ni Akhi Abubakar. Karibu sana kwenye kipindi cha Mtazamo. Leo nipo Magomeni Mapipa nikiendelea kupiga story na wanajamii kuhusiana na swala zima la mmomonyoko wa maadili katika jamii, una athari zipi, sababu zake ni zipi, lakini pia nini kifanyike ili kusudi kuweza kuondoa mmomonyoko huu mkubwa kabisa katika jamii. Tafadhali ungana nami tuanze kuwasikiliza wanajamii wana lipi la kusema kuhusiana na hili. Habari za kazi, unaitwa nani?
Safi bwana. Mzee Salum.
Kwa niaba ya mtazamaji ambaye anatufuatilia kwa muda huu kupitia Masjid Mtoro Online TV, tuna mada ambayo inasema kwamba mmomonyoko wa maadili. Mzee, ukisikia kwamba mmomonyoko wa maadili katika jamii, pengine kwa nafasi yako unaelewa nini?
Mmomonyoko wa maadili kwa sababu wazazi hawazingatii watoto. Mtoto anafanya kosa lazima umrudi, lakini unamwacha tunacheza, unamwacha kama dagaa tu. Sasa anakuwa hana nidhamu.
Kwa na nidhamu.
Hana nidhamu kwa sababu wewe anapokosa fanya makosa mtoto unashindwa kumkemea. Sasa atakuwaje na heshima? Umemkuta kwenye kiti, aidha ndani ya basi.
Naam.
Wewe mzee au mzazi wa kike mjamzito akishajifungua.
Naam.
Yaani yeye mtoto mdogo tu hata darasa 7 hajamaliza, lakini hataki kumpisha. Nini maana yake? Sasa nidhamu hiyo, adabu hakuna. Makosa mengine ya wazazi. Kwa sababu mtoto kwanza toka nyumbani kwanza anaanza kumrekebisha kwanza. Lakini sivyo mtu anamwacha huru. Mtoto ndio baba, baba ndio mtoto. Sasa haiji shida kama hiyo.
Lakini pia ni sababu zipi ambazo zinapelekea kupelekea mmomonyoko wa maadili katika jamii?
Kwa sababu watoto kutokuangalia.
Kutokuangalia nini?
Kutokuangalia kimaisha, kwa sababu kwanza mtoto unapokuwa naye nyumbani mwako, kaudi shule au chuoni, kwanza muangalie. Jambo la kwanza, je, mle ndani anavyozunguka anakuwa na nidhamu? Ulaji wa chakula anakula vipi? Tonge kubwa kama katoka mbinguni. Shavu kajaza tele namna hii. Kweli yeye inakuja malezi mazuri hayo?
Kwa ikai sawa.
Hata ukiwa na mgeni uweze kusema kwamba fulani wewe Asmani kale na mgeni kule, ni vitu vya aibu. Mgeni anakuta kwamba mtoto kula nyama bwana, sisi tulivyo kula nyama, sema sili nyama kwa sababu wewe mtoto utachukua nyama, utachukua nyama wewe? Kwanza atangulie yule mgeni kuchukua nyama, wewe akugawie.
Kumbe pia hata jambo la kuchukua nyama, mtoto mdogo kuchukua nyama pasi na mkubwa kuchukua pia ni kosa pia.
Kosa. Kosa kubwa sana. Yule mgeni yule hajachukua nyama. Wewe ushachukua nyama, ushatia ndani ya shavu, shavu limejaa tele na unatongela ubwabwa mkononi. Haya. Sasa malezi mazuri hayo.
Lakini pia kama ni haki pia ya kula chakula, lakini pia kama kuna minofu pale, kuna nyama, ni haki ya mtoto kuchukua nyama.
Si atangulie yeye kwanza. Mtoto wewe mtu mzima unammegea yule, mweke pembeni chini ya sinia. Chukua nyama ikula mtoto. Ndivyo tulivyolelewa sisi
zamani.
Ndivyo tulivyolelewa sisi. Lakini mtoto kwamba tonge ya kwanza pili kisha chukua nyama. Madhehebu gani haya?
Inakuwa ni hatari sana.
Haya sio malezi mazuri. Hayo sio malezi mazuri kwa mzazi. Na unamwangalia tu. Mtoto awe ndio baba, baba ndio mtoto, awe ndio mtoto, awe baba, baba awe mtoto. Inakuja sherehe kweli?
Kwa hapana.
Haiwezekani.
Sasa ni athari zipi ambazo zinaweza zikatokea pengine labda kuna jamii kuporomoka kwa maadili yakizidi, athari zake ni zipi?
Hatari zake kwamba mtoto kwamba kutokukemewa, kutokusikia na mabala mengi atafanya, atakuwa mwizi. Mtu kishanika upande wake akanga uwandu kishachukua. Kishanika samaki hapa, walikushanikwa. Yeye kishapitia kishachukua ndani ya mfuko tia, kaondoka. Sasa maadili mazuri haya?
Kama jamii ikiendelea kutazama hali hii inaendelea, athari zake ni kubwa sana.
Kubwa itakuwa kila siku utashinda mahakamani. Kila siku wewe mzazi utashinda mahakamani. Kwa sababu mtoto mlea kama dagaa, unashindwa kumkemea. Machafu lazima mkemee.
Kwa hiyo kuporomoka kwa maadili katika jamii pia wazazi ni chachu wa jambo hili.
Sasa hivi tuko wengi sana. Kuporomoka kwa maadili wako wengi sana watoto. Si mtoto wa kike, si mtoto wa kiume.
Kwa sababu gani inakuwa hivi?
Kwa sababu mtoto humwangalii. Unamwacha huru tu. Yuko fair, Uingereza anasema yuko fair tu.
Wazazi
Si unampenda sana mwanao bwana? Kwamba kaiba kule. Ushahidi upo. Unaomba mnamuonea mwanangu, kijicho hicho. Sio kweli. Sio alioiba yeye. Haya.
Unamuonea, unamsingizia, si yeye.
Sio yeye. Sasa wapi?
Inakuwa hatari sana.
Haipatikani amani hapo.
Lakini pia ni ushauri gani ambaye unampa mtazamaji ambaye anatufuatilia kupitia Masjid Mtoro? Ni ushauri upi unampa ili kusudi kutokomeza hali hii ya kuporomoka kwa maadili katika jamii zetu?
Wewe mzazi, wajibu wako kwanza, wakati wa kula mtoto wa kike ende kwa mamake, na mamake naye amkemee vipi. Mtoto wa kiume weka kwa wazazi wake, kwa mtoto wa kiume unaangalia kwamba huyu anakula vipi, anakula kishenzi, lakini sivyo. Mtoto wake kula na kwa mamake, basi kwa kwanza kuchukua kitoweo tonge kubwa hamkemei. Sasa kuna leo na kesho, leo leo upo, kesho upo. Sasa hata kipata baba mwingine wa kufikia hata kubali namna hiyo, atamfukuza kwa mbali. Sababu leo mambo ya kishenzi siwezi kukubali. Huko alikotokea kwako huko umemwachia mtoto kwamba kama dagaa, kwa bahati mbaya umetangulia mbele ya haki, nimekuja mimi kuja kumwa mamako, sitakubali malezi kama ya kishenzi yale.
Utovu wa nidhamu.
Sikayo, kwa sababu mtovu wa nidhamu sitakubali. Lazima itabidi kwamba mzazi wa kike mama yako aachwe, kwa sababu kama hizi mbaya mbaya taachwa mamako. Kwa tabia nzuri, huna malezi mazuri kwa mwanao, hukumkemea tabia mbaya zile. Haya, piga chini.
Basi mzee, nikushukuru sana.
Asante sana.
Shukrani. Akhi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wabarakatuh.
Tafadhali, unaitwa nani kwa niaba ya mtazamaji?
Naitwa Abu Nasiri.
Nani?
Abu Nasiri.
Abu Nasir. Tunaona kwamba matumizi ya smartphone kwa watoto, pengine ni umri gani sahihi wa kuweza kutumia smartphone?
Mimi naona mtoto akishamaliza takriban kama darasa la form 4 tu, na maana ashajitambua anachokifanya.
Kwa ni ruksa kutumia smartphone.
Ni ruhusa.
Lakini pia tunaona smartphone zimekuwa na viashiria vya kuporomoka kwa maadili. Sasa hii inakuwa vipi kwenye jamii, pengine kumaliza form 4 na kuweza kutumia smartphone, lakini pia kuna kuporomoka kwa maadili kwa sababu ya teknolojia imeongezeka. Kwa upande wako hii inakuwa ina athari gani katika jamii?
Inategemea mwalimu. Mtu anapokuwa anajielewa anachokifanya, au sio bana? Anapokuwa anajielewa anachokifanya, hawezi. Mimi binafsi natumia smartphone. Kuna mambo mengi kama Facebook na Instagram, au sio bana? Lakini kuna sehemu ambayo mimi binafsi siwezi kwenda mambo ya kipuza pumbafu pumbafu nikatoa message ambazo hazina maana. Najua anachokifanya mimi binafsi kama mimi. Inategemea na mtu mwenyewe.
Naona kunakuwa na kuporomoka kwa maadili sana katika matumizi haya ya simu za smartphone kwa vijana wetu, kwa watoto wetu. Hii inapelekea athari gani kwenye jamii?
Hii inachosababisha kwamba maadili yanaporomoka katika jamii, au sio bwana? Ni kweli ukirudi katika swala, yaani ni kweli kama unavyosema smartphone hii inapelekea maadili yanaporomoka. Lakini mtu ambao anajielewa, mimi binafsi mimi najielewa na nina dini binafsi, au sio bwana? Najua kuna sehemu zingine mimi siwezi kwenda mwalimu, au sio bwana? Kama kuna mimi binafsi mtumiaji wa smartphone, niweze kuambia kama swala Instagram, mimi kama binafsi naona kuna sehemu ni kweli huwezi kupepuka, kuna vitu vingine kweli kutokana na mtandao wenyewe, yani bimaana chachu bwana ni mtandao wenyewe. Wenyewe ndio wanasababisha kwamba maadili yanaporomoka. Sio mtandao wenyewe ndio wanasababisha maadili yanaporomoka, sio mtumiaji.
Mitandao.
Maana wenyewe mtandao wenyewe maana isikusababisha mathalan kama Instagram, au sio bwana? Wewe unapokuwa na unaperuzi pale unaangalia mambo tofauti tofauti, au sio bwana? Mathalan kuna watu ambao wamevaa uchi, au sio bwana ndugu yangu, au sio bwana? Makuwezi kuepuka maana, au sio bwana? Au mathalan kama ni YouTube, au sio bwana? Kuna sehemu nyingine watu ambao wamevaa uchi, au sio mwalimu? Yani
Kwa mitandao pia ni sababu ya kuporomoka kwa maadili, sio mtu, mitandao.
naam, sio mtu, mtandao ndio sababu ya kuporomoka maadili.
Lakini pia ndugu mtazamaji ambaye unanifuatilia kupitia Masjid Mtoro Online TV, una nafasi ya kuweza kucomment hapo chini ni sababu zipi zinapelekea kuporomoka kwa maadili katika jamii zetu. Lakini pia unaweza kutufollow kuzidi kuweza kupata taarifa mbalimbali. Akhi, unaishauri vipi jamii? Unaishauri nini ili kusudi athari, madhara yasizidi kutokea sana katika jamii zetu kutokana na kuporomoka kwa maadili?
Mimi naona na jamii naishauri turudi kwa Allah, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio solution maadili, yani ni solution ili jamii iweze kukaa vizuri. Tumuogope Mwenyezi Mungu.
Akhi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa niaba ya mtazamaji natamani kujua ya jina lako ni nani?
Mimi naitwa Mchopa.
Chopa. Chopa, umeegemea ni asali hizi, pengine ni mfanya biashara ama ni mteja umekuja katika mazingira haya ya biashara?
Mimi sio mfanya biashara, sio mteja, mimi mitaa yangu ya msikitini kwangu hapa Kichangani, muumini wa Kichangani.
Mitaa yako. Muumini wa Kichangani. Basi sawa, tunaangalia kwenye jamii yetu.
Wafanya biashara jamaa zangu.
Jamaa zako. Tunaangalia katika jamii yetu kunakuwa na changamoto kubwa sana ambayo inazidi kukithirika kwa ukubwa, kushuka na kupotea kwa maadili. Pengine ina sababu, ni sababu zipi zinapelekea kuporomoka na kushuka kwa maadili katika jamii yetu?
Bana, vitu vingi haswa, kwanza simu zinachangia sio.
Simu. Simu inachangia vipi kuporomoka kwa maadili?
Smartphone si kila mtu, hata mtoto anaona vitu vyote vipo humu. Umeelewa? Vitu vyote vipo humu. Sasa hivi ukifungua humu mambo kibao ujue unaona. Umeona?
Smartphone ni changamoto sana.
Aje nzuri, lakini pia ni changamoto. Si ndio ulimwengu tena umebadilika, tutafanyaje?
Kwa hiyo sasa ni rika lipi maalum la kuweza kutumia smartphone pengine ili kusudi kuweza kuokoa vizazi vyetu vya sasa hivi?
Yaani kiuhalisia, yani katika nchi yetu ya Tanzania inatakiwa umri wa miaka 18 yani.
Miaka 18
Kuanzia miaka 18 yani kiuhalisia yani, na ndio inavyotakiwa yani hata kiserikali kumiliki simu au yani
kuweza kumiliki simu ndio umri sahihi wa kuweza kujitambua. Miaka 18.
lakini hata wenyewe miaka 18 yenyewe kuendelea kubwa vile vile ndio hivyo,
Changamoto,
changamoto tupu, umeelewa? Yani ulimwengu sasa hivi useme ndio sijui umebadilika, sijui ndio dunia ndio inaenda mwisho. Hii ndio dunia inaenda mwisho.
kwa sababu tunaona sasa hivi mpaka mtoto wa miaka 7 anamiliki smartphone. Kweli,
Wapo wanaomiliki, hata na wazazi wao pia wanawanunulia hizo simu.
ambazo zinapelekea kuporomoka kwa maadili.
Ndio hivyo, wengine wanakwambia mambo sio kusoma kila kitu na umo sio vipi nini, si unajua bwana.
Wengine wanasema kwamba ni teknolojia imekuwa kwa kasi. Simu ya smartphone sasa hivi ina mambo mengi sana.
Ndio hivyo, wewe mwenyewe unaelewa mtangazaji, yani hata haja kunihoji mimi sana. Umeelewa eh? Wewe mwenyewe unajua na unaelewa kuhusu smartphones.
Sasa ni kipi kifanyike ili kusudi kuweza kuokoa vizazi vyetu vya sasa hivi kutokana na smartphone ambazo zinapelekea kuporomoka kwa maadili?
Yaani unatakiwa tu mzazi. Yani mzazi au wazazi wawe makini watoto wao, so.
Wafanye nini? Wawe makini na watoto wao.
Na kuhusu hizo smartphone, umeelewa? Wasimwachie mtoto simu ya smartphone kwa sababu mambo mengine mabaya anaweza akajifunza kupitia kwenye smartphone. Kwa sababu smartphone kuna sehemu zingine ukifungua unaona mambo yote ya ajabu ajabu. Sijui umenielewa sehemu hiyo? Yaani tuliosoma Cuba si tushaelewa. Umenielewa?
Lakini pia ni athari zipi ambazo zinapelekea sasa hizo mambo haya kutokea? Athari ni zipi kama wazazi wakiendelea kuruhusu vijana wao kuweza kumiliki smartphone na kuweza kutumia smartphone? Ni athari zipi katika jamii zinaweza kutokea?
Athari si nyingi, mwenyewe mtangazaji unajua bwana, zinaweza kutokea. Si unaona kama sasa hivi au vipi, hadi serikali yetu inakuja juu juu kuhusu hawa sijui manadaboa, sijui watu wanaojiuza, sijui wadangaji, sijui namna gani. Nadhani wewe mwenyewe unaelewa, haina hata haja mimi kunioji. Umenielewa mtangazaji?
Basi shukrani sana, nikupe nafasi ya kuweza kutoa ushauri kwa wazazi, ushauri kwa jamii kuhusiana na swala zima la kuweza kuweka maadili kuwa sawa na kurudisha mfumo mzuri kabisa wa maadili,
Yaani mimi ushauri wangu au kwa kama sisi wenyewe Waislamu tunaojitambua Waislamu, yani dini yetu ya Kiislamu, kwa tunakemea sana mambo hayo. Umeona, ndio maana hata unatakiwa mzazi mtoto wako umweke katika maadili mema. Kwanza mpeleke madrasa, kusoma madrasa kule atakuwa anapata maadili mema. Umeona, kama wewe unakuwa yani unamuingiza katika mambo hayo ya dini, elimu ya dini, yani elimu ya dini, nasema elimu ya dini.
mambo ya dini, mambo ya elimu, ili kusudi awekae katika mstari. Elimu ya dini.
Kikubwa sana ukiwa ukimuingiza huko atakuwa katika maadili mema, kwa sababu Uislamu unafundisha wema. Au nimekosea?
Upo sawa bana, shukrani sana, hongera sana bana.
Asinatosha. Na shukrani na wewe pia ndugu yangu.
Brother amezungumza kile ambacho anahisi kwake ni sahihi kuhusiana na swala zima la kuporomoka kwa maadili katika jamii, lakini pia naona mabrother maakhi wanakunywa juisi ya matunda. Jamani, assalamu alaikum,
Wa alaikum salam.
vipi hali?
Mungu anasaidia.
Juisi tamu, lakini naona tabasamu nzuri sana
Sawa. Alhamdulillah.
bana.
Nipo karibu kabisa hapa, lakini pia nataka kujua pengine jamii yetu sasa hivi imekuwa na swala zima la globalization, utandawazi. Yaani tukiangalia desturi za wazungu, kuvaa nguo fupi na akiwa na wazazi wake ni jambo la kawaida sana, lakini kwa jamii yetu ya Kitanzania inaonekana kama kuna shida. Hii pengine inapelekea nini?
Na yani kwa kifupi unasema kila jamii ina tamaduni zake
Kila jamii ina tamaduni zake, ina desturi yake.
na desturi zake. Kikubwa tu kuishi kwa mipaka, sawa sawa, na kuheshimu tamaduni zako.
Naam.
Sisi jamii yetu ya Tanzania unasema imegawanyika pande mbili, sawa sawa.
Pande mbili. Naam.
Kuna waumini wa dini, kuna waumini wasiokuwa na dini, sawa sawa. Na wote hao wapo wanaishi kwenye tamaduni, kwenye mila, na wapo wenye kuishi kwa kufuata dini.
Sawa sawa.
Sawa, uwe Muislamu uwe Kristiani, lakini unaishi kwenye mifumo ya dini, sawa sawa. Changamoto inayokuja kwa maana kwa jamii yetu sisi, nchi yetu sisi bado haijawa nchi ambayo uchumi wenye kusimama imara sana.
Sawa.
Kwa hiyo inategemea muda mwingine misaada kutoka sehemu mbalimbali ili mambo yapate kuwa, mambo yapate kwenda.
Sawa sawa.
Sijui unapata vizuri.
Mambo yapate kuendelea.
Ehe, ili tufanye maendeleo. Sawa sawa, kwa sababu ukisoma kwenye national budget kabisa, sawa sawa, kuna sehemu ya source of income kwa government ni government wanasema loans, sawa sawa, kuna kitu wanaita grants, ndio hiyo misaada.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa in short, kwenye kubalance mambo haya mmomonyoko wa maadili unahitaji nchi isimame.
Nchi isimame.
Ehe,
Isimame katika mazingira yapi?
isimame kujimudu kwenye asilimia kubwa ya bajeti, kwa sababu anayekusaidia anakupa kipengele. Sawa sawa, kwanza ukubali kacha yake, yanaamini kwamba usawa, kila mtu afanyaje, aishi na uhuru, haki sawa, kila mtu aishi kwa uhuru.
Kuwe na haki sawa.
Kwa hiyo yule ambaye mifumo yake au kwa wao wanaamini kwenye mwanaume kwa mwanaume mwenzie ni sawa, ni haki yake, mtu achague haki yake ya faragha, aamue awe na nani, na mwanaume mwenzie awe na mwanamke awe vipi. Sasa
Sasa hii kuwa hadi mwanaume kutaka kuwa mwanamke, mwanaume kuona kwa mwanaume kwa mwanaume wanaoana, katika jamii yetu ni athari kubwa sana.
ina athari kubwa.
Na hii inasababishwa na nini ambacho kinasababisha?
Msingi wake wa kwanza tunasema ni culture. Sasa culture integration.
Tamaduni. Sawa sawa.
Sasa kwa maana kuingiliana kwa tamaduni tofauti tofauti ndio athari kubwa, na ndio namba moja, kuingiliana kwa culture, yule ana culture hii, huyu ana culture hii.
Imekuwa ni athari kubwa sana.
Sasa sisi kwetu kwa mazingira yetu na tamaduni zetu, wazee tunavyokaa nao na wakatufundisha, sawa sawa, Mwafrika ana tamaduni zake, sawa sawa, na utamaduni wa Mwafrika wanaita tamaduni dume.
Kuigaiga. Tamaduni dume.
Dume, kwa maana mwanaume ndio kila kitu,
Bana akhi ananiambia kwamba tamaduni za Kiafrika ni moja kabisa, ni tamaduni dume.
au wanaita mfumo dume, kwa maana mwanaume ndo kila kitu.
Mfumo dume.
Sasa wenzetu hawataki, wanaamini tuwe na usawa, mwanamke naye ana haki kama za mwanaume, naye akiwa na haki akitaka kuona mwanamke mwenzie basi iwe ruksa.
Hii wenzetu hawataki. Lakini pia kwa nafasi yako unaona kuwa na haki sawa, kuwepo na haki sawa, gender balance inakuwaje?
Mimi ni muumini, sawa sawa, Maana muumini mimi ni Muslim, naishi kwenye mfumo wa Qur'ani, sawa sawa, na sunna za Mtume, sawa sawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa mazingira hayo mimi nafuata sana sheria za nini, za dini, jinsi zinavyotufundisha ndizo zinazotulea, sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa maana hata kama unaletea kitu kipya, lakini lazima niangalie, sawa sawa, mwongozo wa Mungu unasemaje, Mtume akasemaje, sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tofauti nje ya hapo mimi nitaona si sahihi kwangu, ni makosa.
Ni makosa.
Ndio huo mmomonyoko wa maadili tunaozungumzia, na mmomonyoko wa maadili mpaka wewe unani mtu wa media unaona haifai, kwa sababu unaishi kwenye misingi yako na misingi ambayo unaona sahihi. Kwa maana Mungu kasema hivi, mbona tunaambiwa hivi, kitu kwetu ni kipi hakipo?
Akhi anazungumza mambo mengi sana kwa niaba ya mtazamaji ambaye anatufuatilia kupitia Masjid Mtoro Online TV kwa muda huu, pengine mifano mitatu ambayo inapelekea kutokea na kuporomoka kwa maadili. Mifano mitatu tafadhali.
Mifano mitatu iliyokuwa ya wazi, sawa sawa, mmomonyoko wa maadili haraka haraka. Kwanza, kukithiri kwa matukio ya mauaji, sawa sawa, yamekuwa mengi, yani mtu kuchukua uhai wa mwenzie imekuwa kitu rahisi, sio bado vizuri, na mengine yanahusisha mpaka wengine watu kabisa kwenye mfumo wa uongozi wa serikali, sawa sawa, Nyingine nakuja mpaka kwenye dini.
Mauaji yamekuwa mengi sana. Sawa sawa.
Juzi imetokea tukio la kijana mdogo wa mlemavu wa rangi, Sawa sawa, kuuawa, na mmoja katika watu waliohusishwa ni miongoni mwa sehemu ya dini. Sawa sawa, hiyo ni jamii mojawapo ya kuporomoka kwa maadili na imani, watu zimewatoka. Wanaamini ili mimi nipate riziki yangu ikae sawa mpaka nichukue uhai wa fulani.
Nitoe kitu cha fulani.
Ehe, uhai wa fulani. Lakini la pili, watu kutumia sehemu ya mwili wao kupata pesa. Sawa sawa, alifanya mmoja hapo mkuu wa wilaya kama sikosei, mkuu wa wilaya, mkuu wa nani hapo Ubungo.
Mtihani mzito sana.
Sawa sawa, na imekwenda mpaka mahakamani, naona kuna watu wanatokea wanatetea. Sawa sawa.
Sio kosa lile.
Ile sio kosa, ile ni haki, sheria haifanyi hivi. Sawa sawa, Wanaona kwa maana wale watu kutumia sehemu ya mwili wao kuna nini kufanya biashara. Mmoja wapo ni mmomonyoko wa maadili, watu kutokuumiza kichwa, wanaamini maisha yangu mimi basi ni kupitia seksi au kupitia zina ndo nitafaulu, ndo nitatoboa. Lakini
Bana, shukrani sana. Unaongea mambo mengi mazuri, lakini pia niweze kukupa nafasi ya kuweza kuwashauri wanajamii, kuishauri serikali, lakini pia kuishauri taasisi mbalimbali za kidini. Unawashauri nini kusudi kuweza kutengeneza mfumo mzuri wa kimaadili, mfumo bora na kurudisha utamaduni wa Kitanzania
mfumo kwanza wa mwanadamu msingi wake ni elimu, sababu hata Mtume mwenyewe alipofikishiwa unani dini na Mungu aliambiwa kwanza soma. Sawa sawa, ili ufahamu ulimwengu uende vizuri, kwanza soma.
ili ufahamu vizuri?
Sawa, soma we bwana, soma. Huo ndo msingi yani, kwa maana mfumo wa kwanza serikali elimu, lakini elimu serikali isiishie tu peke yake, washirikishe na walezi, walezi wa jamii ni watu wa dini. Sawa sawa, Kwa hiyo wasiseme wao wakakaa tu peke yao wakafanya mifumo kivyao. Sawa sawa, wanahitaji watu wa dini washirikishwe kwenye vipindi vya mwanafunzi. Basi katika vipindi vya siku 7, hisabati, mathematics, sijui history, geography, basi kuna somo la dini. Sawa sawa, na mitaala rasmi na walimu waajiriwe rasmi. Huu mwalimu wa kiongozi wa dini basi aingie naye afundishe, kwa sababu hawa ndo walezi wa kimaadili. Utazalisha viongozi wa serikali, mtu mhasibu, lakini imani nyoyoni hana, mwisho wa siku anakuja kuwa mwizi serikalini. Sijui naeleweka vizuri? Utazalisha daktari, lakini daktari imani hana, mwisho wa siku atakuwa tu anaumiza watu baada ya kuwatibu kwa haki. Sasa utazalisha mwanasheria, lakini mwanasheria imani hana, mwisho wa siku atakuwa anadhulumu haki za watu. Sasa kwa msingi ni elimu.
Tusome kwanza tupate kujua.
Tusome kwanza na tusomeshe watu na tuhusishe watu mfumo wote wa elimu. Waislamu, wasiokuwa Waislamu, Wakristo wote wa viongozi wao waajiriwe kwenye serikali, watoe elimu rasmi ya maadili, elimu rasmi ya malezi. Sawa sawa, sababu viongozi wa dini ndio walezi wa jamii.
Akhi anasema kuwa serikali na viongozi mbalimbali wa dini wana nafasi kubwa sana ya kuweza kutoa elimu ili kusudi kuweza kutengeneza na kurudisha mfumo bora wa tamaduni za Kitanzania, tamaduni za Kiafrika na kuweza kuondoa athari inayotokea kutokana na maporomoko na kuporomoka kwa maadili katika jamii. Akhi, shukran sana.
Mimi nashukuru.
Shukran sana, endelea kula juisi taratibu.
Haya, asante.
Brother, vipi?
Fresh.
Mambo anasemaje?
Kama kawaida.
Tende tamu lakini tamu eh?
Nashukuru Mungu ni tamu. Yeah, nice. Nashukuru ni tamu, ndio asili yake.
Asili yake haijawahi kuwa chungu.
Yeah. Haijawahi kuwa chungu kwa sababu maumbile hayabadiliki. Ndio maumbile yake.
Maumbile yabadiliki.
Yeah.
Basi sawa, shukran sana. Kwa niaba ya mtazamaji ambaye anakutazama kwa muda huu kupitia Mtoro TV, natamani kujua majina yako. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abu Salam Ibn Siddiq Ibn Shaban.
Kutokea wapi?
Natokea maeneo ya Chamazi.
Chamanzi.
Yeah.
Imekuwaje Chamanzi na muda huu upo hapa Magomeni?
Muda huu nimekuja kwenye harakati zangu.
Harakati za kimaisha.
Yeah, za kimaisha.
Bana, hongera sana.
Nashukuru kiongozi.
Lakini pia tupo hapa na swala zima la mtazamo wa kimaadili katika jamii. Mtazamo wa kimaadili katika jamii, kwa upande wako unaelewa nini?
Nachokielewa kulingana na hali tunazoziona kwamba kila kitu kina viwili, kina kitu kilichonyoka na kinyume chake.
Sawa.
Kwa hivyo unaposema kwamba mimi sitaki kunyokea hapa, kuna sehemu nataka kwenda.
Kuna sehemu ambayo umeipromise kwenda.
Kuna sehemu utakuwa umeipoint.
Sawa sawa.
Kwa hivyo viumbe wote duniani wameumbwa, na kama wameumbwa kuna utaratibu upo waliopewa kwamba waishi vipi, waamiliane vipi, wasaidiane vipi, mipaka yao kuanzia wapi wataishia wapi.
Naam. Sawa. Naam. Sawa sawa. Sawa sawa. Naam.
We bwana utaanzia hapa, mwisho wako hapa, usivuke hapa, ukivuka hapa itakuwa ni tatizo. Kwa hivyo uporomoko wa maadili unachangiwa na kuto kufika watoto katika vituo maalum husika vya malezi, hususan hasa dini.
Dini.
Watu wanapokosa mazingira au malezi ya kidini, sidhani kama kuna sehemu nyingine ataenda kupewa malezi mazuri yaliyokuwa bora, yanaweza yakamjenga yakamfanya awe na hofu, kinyume na vituo vya dini.
Kwa maana kwamba kitu cha kwanza, sababu ya kwanza inayopelekea kuporomoka kwa maadili katika jamii zetu, cha kwanza kabisa ni kukosekana kwa elimu ya dini.
Exactly.
Kukosekana kwa elimu ya dini inakuwa ina athari gani? Ina athari gani?
Ina athari kubwa kwa sababu maumbile ya binadamu, kwa sababu kama sisi tunavyosoma Waislamu kwamba maumbile ya wanadamu ni fitra.
Fitra.
Asili ya maumbile yetu sisi ni maumbile ya Kiislamu. Kama ile hadithi ya Mtume yasema mbele kule inapoendelea yasema kwamba ila wazee wazazi wa yule mtoto wanaweza kumfanya kuwa Myahudi au na vinginevyo. Kwa hivyo mzazi ndiye anayeweza akaweza kumwachilia mwanaye akazidi kupotea zaidi. Kama tunavyoona kwamba mashuleni twaona watoto waenda shule, wapewa hela waenda shule, lakini wakirudi majumbani mara nyingi wazazi huwa hawashughulikii kuwatizama wale wanao wanakwenda wapi. Kwa hivyo mimi nahisi kwamba wazazi wajitahidi sana katika swala zima la kuwasimamia vijana wao wafike katika madaris, na pia vile vile shuleni pawepo na mitaala husika ya kuwafundisha hao, kwa sababu tuwaona wakienda mashuleni wakosa muda wa kwenda pia darasani, au wakapata kidogo au wakakosa kabisa. Kwa hivyo wakiingiza mashuleni itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu itakuwa ni mojawapo ni sehemu ya somo.
Bora zaidi.
Kwa hivyo watafundishwa kama masomo mengine, itawasaidia kuwalea kimaadili, kiimani, kimazingira. Watajua namna gani waamiliana na watu, mambo gani waepuke, mipaka yao iishie wapi, kwamba mwanzo wangu mimi hapa niishie pale. Ni hivyo.
Lakini pia umezungumzia kuhusiana na wazazi, kwa maana kwamba wazazi pia ni sababu pia ya kuporomoka kwa maadili.
Kwa mfano Nabii Allah Zakaria alimuuliza Maryam. Maryam alionekana akitumia zabibu kama sikosei, lakini Zakaria aliporudi alimuuliza aina laki hadha, hii wewe umeipatia wapi? Yaani kwamba mimi ni mlezi wako, vitu hivi mimi sikukupatia, umevipata wapi? Kwamba kama kuna uwezekano kunielekeza nijue, basi hebu nielekeze, na kama hakuna umepata pata vipi? Manake kwamba alitaka kusimamia malezi, kwamba mimi nakuelekeza hivi na hivi na hivi, huyu mwingine anayetokea kukupa vitu hivi ni nani?
Ni mfahamu
Na ana mazingira gani na anakusudia malezi ya aina gani? Labda kama yanaafikiana na mimi basi itakuwa sawa, lakini asili ya malezi ni mzazi mwenyewe, na ndio maana mzazi anakuwa ni masul, ataulizwa siku ya Kiyama. Mzazi ataulizwa na viongozi wa nchi wakubwa lazima wataulizwa kuhusu nchi zao, kwamba nyinyi mlikuwa ni watu mnasimamia nchi, nyinyi ni wazazi, mlisimamia familia zenu, mlisimamia vipi? Kwa hivyo katika mwongozo wa dini na sheria zipi?
katika mwongozo upi na sheria zipi?
Umenielewa? Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo lazima watu wataulizwa. Kullukum mas'ulun wa kullukum rai wa kullukum mas'ulun an raiyatihi. Umeona, an raiyatihi. Kwa hivyo kila mtu ataulizwa kulingana na nafasi yake alipo. Kama ulikuwa mwalimu utaulizwa katika usimamizi wa ualimu wako, wa ukufunzi wako. Kama ulikuwa wewe ni mfanyabiashara utaulizwa katika nafasi ya kufanya miamala na watu, ulisimamia sawa sawa, ulifanya miamala kwa haki, au ulikuwa unafanya miamala lakini huku unafanya ghushi ndani yake, unawabana watu, unawadhulumu watu kwa namna unayojua wewe kwamba nikifanya hivi mtu hawezi kuhisi kwamba nimembana. Unaona wewe kwamba nimeendelea, nimekuwa ni mtu mjanja, naweza nikafanya jambo pasipo mtu kujua, lakini ni kosa. Je, ulitenda?
Sheria haipo hivi.
Sheria hairuhusu kumdhulumu mtu, hairuhusu kumfanyia kufanya majambo kwa labda ikawepo corruption yoyote kwa maslahi ya kwako wewe, kwa kutaka wengine waumie lakini upate wewe.
Maslahi.
Hili jambo halipo, sheria huwa hairuhusu namna hiyo.
Shukrani sana, lakini pia nikupe nafasi. Lakini pia kabla ya kumpa nafasi akhi, lakini pia ndugu mtazamaji ambaye unanifuatilia kwa muda huu kupitia Masjid Mtoro Online TV, una nafasi ya kuweza kucomment hapo chini kuhusiana na hiki ambacho tunazungumza. Topic ni kuporomoka kwa maadili katika jamii. Unaweza kutaja sababu zipi, ni athari zipi na nini kifanyike ili kusudi kuweza kuondoa matatizo haya ya kuporomoka kwa maadili katika jamii. Ushauri kwa walimu, Ushauri kwa wanajamii kuhusiana na swala zima la kuporomoka kwa maadili, nini kifanyike?
Okay, ushauri wangu mimi binafsi, kwanza kuwepo na mapenzi ya dhati kati ya walimu wa school na walimu wa madaris. Wawe na uhusiano uliokuwa mzuri na mshikamano uliokuwa mzuri, lakini mshikamano unaoongozwa na mapenzi, kwamba wana mapenzi kweli ya kukusudia kutengeneza kitu.
Sawa.
Itakapokuwa wale hizi pea mbili, hizi jozi mbili, kwamba hawa wasema sisi ni bora kuliko hawa na hawa wanasema sisi ni bora kuliko nyie, hamwezi mkatengeneza kitu.
Mtaharibu.
Ukisema mwalimu wa shule sisi ndo kila kitu, manake hautojenga. Walimu wa madaris wakisema sisi ndio kila kitu, hawatojenga. Kwa hivyo ushauri wangu mimi, wawe na umoja, mshikamano, kwa sababu ukikosekana mshikamano huwezi kupata kitu kizima, kwa sababu unapotaka kutafuta haja zako zitafute katika wakati maalumu. Wakati maalumu. Na ukifika ule wakati maalumu, ukifika ule wakati wa kutafuta zile haja zako, zitafute kwa mtu sahihi. Ukizitafuta kwa mtu sahihi, nadhani utapata majibu yaliyokuwa sahihi pia vile vile. Kwa hivyo huo ndo ushauri wangu kwa walimu na viongozi kwa ujumla.
Shukrani sana. Akhi anasema jukumu kubwa ni walimu wa madaras, lakini pia walimu wa shule kushikamana, kuwa na mapenzi ya dhati ili kusudi kuweza kutoa elimu bora na kuweza kurudisha mfumo mzima wa kimaadili katika jamii yetu ya Kitanzania. Akhi, shukrani sana.
Asante.
Allah kubariki.
Inshallah.
Hii ni Mtoro TV.